بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Hakika hapana vingine, anataka Mwenyezi Mungu kuwaondosheeni uchafu enyi watu wa nyumba ya Mtume, na watakase na aina zote za mapungufu na kasoro. Aya hii inayothibitisha utahara wa watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, na ambayo hakuna upinzani ya kwamba hao waliotoharishwa hawatoki nje ya watu wa nyumba ya Mtume, bali makubaliano kwamba watu watano ambao ni Ali na Fatima na Hasan na Husaini na Mtume mwenyewe, hakuna shaka kwamba hao mabwana hao watano wapo katika hao walioondolewa uchafu. Aya hii ya 33 Ahzab naomba ituongoze kwenye swali letu la saba kwenye mlolongo wa maudhui yetu inayosema maswali 100 kuhusu Ushia. Maswali 100 kuhusu Ushia. Swali letu la saba la leo litahusiana na riwaya alizozipokea Ibn Abbas au riwaya zilizopokelewa na Waislamu sunnatan wa shi'atan, masuni na mashia, kuhusiana na nadharia yetu sisi mashia kwamba ushia Haukuanza baada ya Mtume kuondoka duniani kama zilivyoanza madhehebu nyingine, bali ushia ulianza kipindi cha Mtume mwenyewe yuko hai sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na Mtume yeye mwenyewe alikuwa mtu wa kwanza kulitamka neno Shia kwenye kinywa chake, lakini Mtume hakutosheka na kutamka neno Shia, bali akaweka misingi ya ushia. Na tukapata kwenye swali letu la tano au swali la nne tukapata ya kwamba walikuwepo baadhi ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kipindi cha Mtume Muhammad wakijulikana au wakiitwa Shi'atu Ali. Swali letu la saba ni hadithi alizozipokea au zilizopokelewa kutoka kwa Ibn Abbas ambazo Mtume anatamka neno Shia kwenye kitabu nacho kilichoko mbele yangu hapa, kitabu cha At-Tashayyu cha mwana wa chuoni mkubwa Al-Allama As-Sayyid Abdullah Al-Uraifi, ametaja hadithi zifuatazo kutoka kwa Ibn Abbas. Hadithi ya kwanza ni kutoka kwa Ibn Adi, kutoka kwa Ibn Abbas. Hadithi ya pili ni hadithi aliyoinakili mwanawachuoni mkubwa wa Kisunna Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami kwenye kitabu chake kinachoitwa As-Sawa'iqul Muhriqa, ukurasa wa 11 fasli ya kwanza aya ya 11. Hadithi ya pili kutoka kwa Ibn Abbas inayothibitisha kwamba Mtume katika uhai wake kabla hajaiaga hii dunia alilitamka neno Shia na kuikita misingi ya Ushia. Hadithi ya tatu, Al-Allama Al-Ghuraifi anainakili kutoka kwa mwanawachuoni mkubwa wa Kisunna wa madhhab ya Al-Imam Shafi'i Ash-Shablanji kwenye kitabu chake kinachoitwa Nurul Absar, ukurasa wa 71 mpaka ukurasa wa 102. Ananakili hadithi kutoka kwa Ibn Abbas, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
akilitamka neno Shia katika uhai wake. Hadithi tatu hizi na riwaya tatu hizi ni kutoka kwa bwana mkubwa huyu anayeitwa Ibn Abbas. Kabla ya kuzitafsiri hizi hadithi zinazotamka neno Shia na zilizoko ndani ya vitabu vya Waislamu Masuni na Mashia, naomba nitaje vitabu 10 ambavyo hadithi hizi nilizozitaja zinapatikana. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari ridwanullahi ta'ala alayhi, lakini vile vile hadithi ya Ibn Abbas, Abdullahi Ibn Abbas hibru hadhihi al-umma. Naomba nitaje vitabu 12 kwa haraka haraka pasi na kutaja kurasa zake kulingana na muda. Kitabu cha kwanza ni Kifayatu Talib cha mwanawachuoni mkubwa Elkanji Ash-Shafi'i. Kitabu cha pili ni Almanaqib lilKhawarizmi ambaye ni Sunni Mhanafi. Kitabu cha tatu ni Nadhmu Durari Simtain cha Az-Zurnudi ambaye ni Hanafi. Kitabu cha nne ni Tarjamatul Imam Ali ibn Abi Talib kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Tarikhu Damashq ya Ibn Asakir. Kitabu cha tano ni Tafsiru Tabari. Kitabu cha sita ni Tadhkiratul Khawas cha mjukuu wa Ibn al-Jawzi Muhanafi. Kitabu cha saba ni Fathul Qadir cha al-Imamu Shaukani. Kitabu cha nane ni Ruhul Maani cha mwanawachuoni mkubwa al-Imamu al-Alusi. Kitabu cha tisa ni Jawahirul Aqdaini cha As-Samhudi. Kitabu cha 10 ni Tawdihu Dalail fi Tashihi al-Fadail cha mwanawachuoni mkubwa wa Kisunna Shihabuddin Ahmad. Kitabu cha 11 ni Ansabul Ashraf cha mwanawachuoni mkubwa wa Kisuna al-Imam al-Baladhiri. Kitabu cha 12 ni Istijlabu Irtiqai al-Ghuraf cha As-Sakhawi. Hawa ni wanawachuoni 12 wa Kisunna. Kwenye vitabu vyao zimejaa hadithi za Ibn Abbas na Jabir bin Abdullah al-Ansari zinazotaja kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika uhai wake neno Shia limetoka kwenye kinywa chake. Sasa kabla ya kukutajia hii hadithi, nataka nikutajie Ibn Abbas ni nani kwa haraka haraka tu, basi na kuchukua muda wako. Ibn Abbas huyu aliyenakili hizi hadithi ni Abdallah Ibn Abbas Ibn Abdul Muttalib Al-Qurashi Al-Hashimi Abul Abbas Hibrul Umma. Ha? Hibrul Umma. Shu Hibrul Umma? Hibrul Umma yani msomi mkubwa, mwana wa chuoni mkubwa. Kwa hiyo huyu anayenakili hii hadithi si mtu wa kawaida. Hibrul Umma As-Sahabiyul Jalil, ni sahaba mkubwa, amezaliwa Makka, akawa yuko pamoja na Mtume, amepokea hadithi nyingi, amehudhuria katika vita vya Jamal na katika vita vya Siffin pamoja na al-Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini mashia, maulama wa kishia wanamuangalia vipi Ibn Abbas? Nataka utambue tu kwamba Ibn Abbas na ndugu yake Ubaidillahi ni ndugu moja. Hawa ni maami zake Mtume. Kwa hivyo Abdallah Ibn Abbas na Ubaidillahi Ibn Abbas ni watoto wawili wa ami yake Mtume na ni watoto wawili wa ami yake Ali ibn Abi Talib, na wote wawili ni maswahaba wa Mtume, ni watu walikuwepo kipindi cha Mtume. Kwa kifupi, maulama wa Kishia akiwemo Al-Allama Al-Hilli rahimahullah wamemsifu Abdallah ibn Abbas. Mwenyewe Al-Allama Al-Hilli kwa ibara yake anasema, akimweleza Ibn Abbas hibrul umma wa kana muhibban li Ali alayhi salam Wa tilmidhi. Ibn Abbas alikuwa mpenzi wa Ali, na ukiangalia riwaya nyingi zinazowazungumza Ahlul Bait na al-Imamu Ali, mmoja katika wapokezi wake ni Ibn Abbas ridwanullahi ta'ala alayhi, na alikuwa ni mwanafunzi wa Ali. Riwaya zinatueleza kwamba Ibn Abbas anaulizwa, ilmu yako wewe ilmu yako wewe na ilmu ya Ali. Anasema ilmu yangu mimi na ilmu ya Ali ni kama vile ndege kwenda kuchota maji kwa mdomo wake kwenye bahari, ndio ilmu yangu mimi na Ali. Kwa hiyo kwa kifupi, ilmu kubwa ya Ibn Abbas ni ilmu ya mtume, ni ilmu aliyoichukua kutoka kwa al-Imamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Taban na baadhi ya watu waliochukua kwake, lakini aliyochukua kwake kwa wingi ni Ali pamoja na mtume mwenyewe, kwa sababu umri wake ulikuwa mdogo. Wa tilmidhuhu haluhu fil jalalati wal ikhlasi li amiri almu'minina ashhar min an yuqal au min an yunaqash. Hishma yake alivyokuwa akimpenda Ali na kumuheshimu na kumtanguliza Ali, hii wala hainakishiwi. Na maulama wengi wa Kishia wamemsifu Ibn Abbas, akiwemo Ibn Daud katika kitabu chake cha Rijalul Hadith kinachoitwa Rijalu Ibn Daud, lakini Al-Allama Tustari katika Al-Qamus, maulama wa Kishia hao waliomsifu Ibn Abbas. As-Sayyid Al-Khui katika rijali yake Rijalu Tusi, Muntaha Al-Maqal, Rijalu Al-Kashi, Rijalu Ibn Tawus, Ad-Darajatu Ar-Rafi'a. Kwa kifupi, huyo ndio Ibn Abbas ambaye tunazo hadithi tatu anazo zinakili yeye zinazothibitisha kwamba neno Shia halijakuja baada ya mtume, limetamkwa kwenye kinywa cha mtume mwenyewe. Hadithi ya kwanza ni ile aliyotoa Ibn Adi kutoka kwa Ibn Abbas qal, anasema lamma nazala qawluhu ta'ala, liliposhuka neno lake Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hawe ni viumbe bora. Ulaika hum khairul bariya, hawe ni viumbe bora. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li Ali alayhi salam, Mtume akamwambia Ali, amani we juu yake, hum anta wa shi'atuka, watu hao ni wewe na shia wako. Main point is neno shia, je, limetamkwa kipindi cha mtume au limekuja baada ya mtume? Hadithi ya Ibn Abbas niliyoitaja imepokelewa kwenye vitabu gani? Inatamka kwamba neno Shia limetamkwa na mtume mwenyewe. Hum anta wa shi'atuka, ni wewe na shia wako, ni wewe na wale wanaokufuata wewe, ni wewe na wale wanaochukua mafunzo ya Uislamu baada ya mtume kwa kupitia wewe. Hum anta wa shi'atuka. Ukijaribu kuangalia hadithi hii inataka kidogo utulivu wa hali ya juu.
Aya inasemaje? Aya inasema hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, hao ni viumbe bora. Mtume akamwambia Ali, hao ni wewe na wafuasi wako. Kana kwamba, sio kana kwamba, kadhia ya kumfuata Ali, masala ya kuchukua mafunzo kutoka kwa Ali, kana kwamba na sio kana kwamba yameunganishwa na iman. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum anta wa shi'atuka. Kana kwamba kadhia ya iman imeunganishwa na kumfuata Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini. Walioamini nini? Al-iman an tu'mina billah, alaysa kadhalika? Ha? An tu'mina billah wa malaikatihi wa madha wa kutubihi wa madha wa rusulihi wal yawmil akhir, alaysa kadhalika? Innal ladhina amanu, hakika walioamini. Ma huwa al-iman? An tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, hakika wale walioamini. Alafu Mtume anasema hum anta wa shi'atuka. Huoni kwamba jambo la iman limewekwa pamoja kumfuata Mtume, lakini baada ya Mtume kumfuata Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hivi ndivyo ninavyofahamu mimi fiqhul hadith, ndivyo ninavyofahamu fiqhul hadith. Innal ladhina amanu, wale walioamini. Sasa hili linatupa nguvu, twende tarehe 18 ya Ghadir Khum, baada ya Mtume kumaliza hija yake ya mwisho, maswahaba wote na maswahaba wengi, Mtume akafanyaje? Akawakusanya mahala panapoitwa Khum, mahala panapoitwa Khum. Akatoa Mtume hutuba yake ndefu. Katika hutuba ile aliyotoa, katika hutuba aliyoitoa Mtume, hebu washeni hizi feni. Katika hutuba aliyoitoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala,
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
ukiangalia kwa makini hutuba ile ndani yake iligubikwa ni baadhi ya mambo. Katika mambo yaliyokuwepo ndani ya ile hutuba kulikuwa na swali, kulikuwa na maswali ambayo ukiangalia yana mpangilio, mpangilio wa kumwamini Mungu, mpangilio wa kuamini Mungu, mpangilio ule ule wa kiimani, mpangilio wa kuamini mtume, mpangilio wa kuamini siku ya mwisho. Lakini ndani yake vile vile, baada ya kumwamini Mungu na mtume, Mtume akauliza au akasema, faman kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Yani masala ya wilaya, masala ya kumfuata Ali alayhi salam yakafanyaje? Yakaunganishwa na kumfuata Mtume na siku ya mwisho. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, hao ni viumbe bora. Hum anta wa shi'atuka, ni wewe na shia wako. Kwa hivyo ukiliangalia jambo la iman ya kisawasawa limeunganishwa na wilayatu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya kwamba ndiyo al-imanu al-haqiqi, ndiyo imani ya kisawasawa. Na ndiyo maana nikasema zaidi ya mara moja kwamba kuna tofauti ya Ali na maswahaba wengine. Kuna tofauti ya Ali na watoto wake na maimamu baada ya Ali na maswahaba wengine. Moja katika tofauti yao, maswahaba wao walikuwa wanapokea kutoka kwa Mtume. Kupokea maana yake nini? Kupokea maana yake ima ni kuona au ni kusikia au ni kuhadithiwa. Ima ni kupokea au ni kuona au ni kuhadithiwa. Ndiyo maana ya upokezi, ni ruwat. Kwa hiyo maswahaba walipokea. Aliyun alayhi salam na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim, Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad.
Hawa si wapokezi, hawa ni watu waliorithi ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Na kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu aliyerithi na mtu aliyepokea. Aliyerithi mara nyingi ni hatua zile zile za mwenyewe ndizo anazokwenda nazo. Wewe ulimuona baba yako wakati akitaka kutoka nje anavaa kofia. Baada ya kufariki baba yako kairithi kofia, ukawa unavaa kofia. Haiwezekani kofia ile iwe ni nyingine, yani ile uliyoirithi ndio ile ile, ndivyo sivyo? Ha? Baba alikuwa na msahafu wake aliyokuwa anautumia. Haiwezekani kwamba msahafu ule uwe ni mwingine, ndio ule ule wa baba tu. Lakini anayekuja kupokea anaweza kutatizika, hawezi kutatizika? Ha? Anaweza kusahau, hawezi kusahau? Anaweza kusahau. Na ndiyo pale tukasema imani ya kisawasawa ni ile imani iliyounganishwa na Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hawe wao ni viumbe bora. Lakini mwisho tutulie na hili neno khairul bariya, viumbe bora. Hilo neno linahitajia darsa peke yake. Kwa nini wafuasi wa Ali Mungu amewaita khairul bariya. Kwa nini? Kwa nini wawe wao ndiyo khairul bariya? Kuna sababu nyingi mno, lakini moja ya sababu, hakuna anayeweza kunyanyua kidole. Naomba mnisikilize kwa makini hapa. Hakuna anayeweza kunyanyua kidole akasema ya kwamba familia yake yeye ni bora kuliko familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakuna. Kwa hiyo familia bora duniani ni familia ya shurafa, ni familia ya masharifu, ndiyo familia bora, ni familia ya sada, ni familia ya watu wa nyumba ya Mtume, ndiyo khairul usar. Na ndiyo maana anayewafuata, na ndiyo maana Mungu akasemaje, Mtume akasemaje, hum anta wa shi'atuka, kwa sababu anayemfuata Mtume anamfuata mtu bora, anayemfuata Ali ambaye ni Ahlul Bait anafuata watu waliokamilika. Naomba tusome maneno madogo kwenye Nahjul Balagha, maneno ya Amirul Mu'minin Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika Nahjul Balagha juzuu ya pili ukurasa wa 190, Ali ana maneno anasema, undhuru ahla baiti nabiyikum falzamu samtahum wattabi'u atharahum falan yukhrijukum min huda walan yu'idukum fi rada fa in labadu falbadu wa in nahadu fanhadu wala tasbiquhum fatadillu wala tataakharu anhum fatahlaku. Haitaji salawatu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ebu waangalieni vizuri watu wa nyumba ya mtume wenu, waangalieni vizuri Ahlul Bait. Ebu fuateni zile nyendo zao, angalieni ule utulivu waliokuwa nao, fuateni matendo yao. Hawa hawatowatoeni kwenye uongofu, mtabakia kwenye uongofu siku zote. Hawawezi kuwapelekeni kwenye makosa. Sasa wakenda huku nendeni, wakenda kule nendeni, na msije mkawatangulia mtapotea. Kichwa msije mkawatangulia. Yani Ahlul Bait hawajatoa fatwa, wao wanatoa fatwa. Wao hawajasema, wewe unasema, mtapotea. Wala tataakharu anhum fatahlaku, check 9. Msije mkawaacha nyuma mkatanguliza watu wengine, mtapotea. Undhuru ahla baiti nabiyikum. Na ndiyo maana ikawa ni khairul bariya, viumbe bora. Kwa hivyo anayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akachukua Uislamu wake kutoka kwa Ali, mtu huyo ameuchukua Uislamu na ameingia kwenye gurupu la khairul bariya. Haya, hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza ya Ibn Abbas. Hadithi ya pili ya Ibn Abbas aliyotoa Ibn Hajar katika kitabu chake cha As-Sawa'iqul Muhriqa, Inasema lamma anzala Allahu ta'ala, Mungu alipoteremsha hili neno lake, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hawe ni viumbe bora. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam li Ali, Mtume alimwambia Ali, hum anta wa shi'atuka, watu hao ni wewe na shia wako, watu hao ni wewe na wafuasi wako. Taati anta wa shi'atuka yauma alqiyama, utakuja wewe na wafuasi wako na shia wako siku ya Kiyama, radhina mardhiyin, ni wenye kuridhia na mmeridhiwa. Wayati aduwuka ghidaban muqmahin, na watakuja maadui zako wamechukiwa, Mungu hawapendi, Mungu hawataki. Huma anta wa shi'atuk. Haya, hadithi ya tatu na ya mwisho ni aliyoitoa al-Imamu Shablanji kwenye Nurul Absar, an Ibn Abbas qal, kutoka kwa Ibn Abbas amesema liliposhuka neno lake, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema hawe ni viumbe bora. Innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, anta wa shi'atuka ta'ti yawma al-qiyama, wewe na wafuasi wako mtakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ni wenye kuridhia, hali ya kuwa ni wenye kuridhiwa, na watakuja maadui zako na hasira, wamekasirika, hawapendwi, wanachukiwa. Hadithi au riwaya tatu hizi tunazozipokea kutoka kwa Ibn Abbas zikithibitisha kwamba neno Shia limetamkwa kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wala masala ya ushia na masala ya neno Shia halijaanza leo, lilikuwepo kipindi cha Mtume mwenyewe, na Mtume akaondoka duniani neno Shia amelitamka, lakini na misingi ya huo ushia akawa Mtume ameweza kuikita na kuithibitisha katika dunia hii. Baada ya kuyasema hayo, tutakuwa tumefikia mwisho wa swali letu la saba katika mlolongo wa maswali 100 kuhusiana na ushia. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.